Lakini jambo la pili ni katika Luka 10 mstari wa 9. Luka 10 mstari wa 9 anasema, waponyeni wagonjwa waliomo, waambieni ufalme wa Mungu umewakaribia. Tunamuona Bwana Yesu akiwatuma watumishi wake au wanafunzi wake kwamba ni kitu muhimu tunachojifunza hapa ni jali wito wako au kazi yako. Jifunze kujali wito uliopewa na Mungu na kazi yako unayoifanya. Kazi yako tu ya kipato ijali. Unajua wakati mwingine unaweza ukakuta kwamba tunapofundisha hivi ukafikiri ni wito tu wa kazi ya Mungu, lakini kuna watu hawajali kazi zao. Mara nyingi tumeliona hilo sana, hata tunapofika mahali kwenye duka unamkuta mtu, yani unaingia kwenye duka hivi yeye anachati tu au anapiga simu yake tu, anaongea na mtu mteja huko hapo, hata hamkatishi kwamba hebu ngoja kwanza mteja ameingia niongee naye. Yeye anaongea kirefu tu na simu yake mpaka inabidi uondoke. Sasa unajiuliza, hivi huyu mtu hii kazi ni ya kwake au ni ndugu tu kaachiwa na kaka yake, kaambiwa uze hili duka, kwa hiyo anajua tu chakula kiko nyumbani. Hata nisipouzia mtu yoyote leo haitaathiri chochote kwenye bajeti yangu. Lakini ni muhimu sana ujali wito wako na ile kazi yako. Kwa ile kazi yako izingatie, kama ni biashara, tafuta, jali wateja vizuri, ongea lugha nzuri ambayo inamfanya mtu sio tu kumuomba Mungu akutetee peke yake, uwe una shabaha katika maisha yako kwamba mimi ninachokifanya hiki pia nalenga nini. Kwa mfano nilichogundua ni kwamba watu wengi tunajitahidi sana kwamba tusionekane hatuna cha kufanya, lakini huwa hatuna shabaha. Ndio tatizo. Yaani na wewe umeingia tu kwenye kazi kwamba kwa vile na mimi nimeona kuna watu wana bajaji na mimi ninunue bajaji, au na mimi kunakuta na mimi yani, lakini mara nyingi au nina biashara, nimeanzisha biashara yangu nauza mazao au nini, lakini ukifuatilia shabaha yako ni ipi, yani unacholenga nini, unataka baada ya miaka miwili mitatu iweje? Ndio maana siku moja wakati tunafundisha mtazamo chanya, mtu mmoja akasema, lakini sasa mnaposema tutumie mbolea, hizi mbolea zinaharibu sana ardhi. Nikamuuliza swali, nikauliza waliokuwepo pale, nikamwambia hivi shamba la bila kutumia mbolea au bila kutumia mbegu za kisasa unaweza uvune kiasi gani kwa eka? Wakataja wengine, sikumbuki wakati ule kwamba alisema magunia matatu au mangapi, sikumbuki. Nikamuuliza yule anayetumia mbolea, akasema magunia sio 10 na ngapi. Sasa nikamwambia ukiuza magunia yote hayo umepata magunia 10 na utashindwa kununua mbolea tena? Bwana Yesu asifiwe. Au wewe unataka kwa vile umeandikiwa kulima maisha yako tu uonekane una jembe ili uone kuitwa mkulima? Maana mimi sioni kama una lengo la kubadilika. Mimi nilifikiri baada ya kuweka mbolea na kutumia mbegu za kisasa nikavuna magunia mara 3 ya ile ya kawaida, naweza mfike mahali hata niache kilimo nianzishe M-Pesa na Tigo Pesa. Bwana Yesu asifiwe. Baadaye sasa mimi silimi, pesa ninazopata kwenye faida ya hii shughuli nanunua mahindi. Kwa sababu sio lazima kila mtu alime. Unaweza kama una njia nyingine ya kupata kipato basi utanunua kwa wakulima. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo tunatakiwa tufikirie mbali kwamba au unataka tu maisha yako yote uitwe mkulima ndio maana. Mimi nafikiri unatakiwa una shabaha kwamba baada ya miaka mingapi mbele sitalima mfumo huu tena. Sitafanya kazi hii, nitaibadilisha iwe hii. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo naomba kila mtu kwa kazi anayoifanya yoyote uwe una shabaha kwamba ndio maana akamwambia kwamba mhakikishe mnawaambia watu ufalme wa Mungu umekaribia, sio mnaanza kuhubiri vingine visivyoeleweka. Message ninayotaka muipeleke ni hiyo. Kwa hiyo kwenye wito wetu pia uwe na shabaha. Unavyoendelea kumtumikia Mungu hapa kanisani kwenye huduma yako, uwe na shabaha kwamba nataka mimi utumishi huu unavyoendelea ifike mahali iwe hivi. Kwa wale ambao tumeanza muda mrefu hapa kanisani, mtakubaliana na mimi kwamba ukifuatilia maono yanayoendelea sasa hivi utaona kabisa kwamba yalianzia siku nyingi. Nilipita juzi juzi ule mtaa tulikuwa tunakaa, nikakumbuka tulikuwa pale tuna duka na mahali dirishani pale pameandikwa recording center. Nilikuwa na rekodi kanda hizi, na rekodi hata kwa mikutano ya injili, ni pesa nyingine ni kwenye seminar na rekodi nauzia watu zile. Kwa hiyo nimeanza recording hivyo, nikaja nikawa na studio kabisa ya nyimbo, nimeanza hivyo. Tumeendelea sasa hivi studio yangu ipo bado ndio ina edit mpaka video. Kwa hiyo kile kitu kinaendelea. Bwana Yesu asifiwe. Tulikuwa tuna toroli ambalo tumeliandika kabisa mobile unit, audio and visual evangelism, uinjilisti kwa audio na kwa video. Tunasukuma TV, tunaenda mtaa fulani tunaiweka TV pale, watu wanaangalia, lina tairi zake. Nilidesign tu nikampa wakati ule ni Nyangasa nafikiri ndio akanitengenezea, nataka kitu cha aina hii.
Tunasukuma hivi. Baadaye tukawa na projector. Baadaye tumekuwa sasa tunaweza kwenda kwa bajaji kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo maono hayapaswi iwe kitu kinachokufa tu, kinapaswa kiendelee. Yaani yale maono ulio nayo yakue, yasifike mahali tu kwamba sasa yamekufa, yanaendelea kwa staili mpya. Kwa hiyo jali sana wito wako unapopangwa kwamba wewe utakuwa uko zamu, wewe ndio utakayekuja, utakayeongoza. Usirahisishe hivyo vitu kwa sababu unamsababisha malaika ambaye anafanya kazi na wewe akuache. Kwa sababu ule muda ukifika wa kuongoza sifa, malaika wako atatoka kule aje huku wakati wewe umeenda kwingine. Yaani hicho kitu hawakielewi watu kwamba kitu kinachotangaziwa madhabahuni hapa, ungekuwa unaelewa kwamba wakati wewe malaika wako anakuja huku, wewe unakatisha kwenda kwingine, maana yake uko peke yako. Umemwacha malaika, yeye ametangulia huko kanisani kwa sababu ilitangazwa kwamba wewe. Lakini nafuu ungesema sasa, hebu nimpigie fulani kwamba anaweza akachukua nafasi yangu, anaweza akanisaidia. Lakini unaona unaweza uone ni rahisi tu, lakini kuna muda malaika anakuacha, unaenda mwenyewe unakoenda, yeye anaelekea kule ambako alitakiwa kwenda. Bwana Yesu asifiwe.